Sifu Yesu Kristo. Jubilei 2025. Basi ndugu zangu katika Kristo, kama nilivyoambia katika utangulizi kwamba naomba kwa leo tujifunze kitu kimoja tu, kwamba tunaaswa kumtii Mungu na kutii maelezo yake katika mazingira yoyote yale. Ukifanikiwa katika hilo, utakuwa Mkristo mwenye imani thabiti na utakuwa Mkristo ambaye huogopi chochote kile. Tumeona katika somo la kwanza namna ambavyo mitume wanakatazwa kwa nguvu, kwa kupigwa, ili wasimhubiri huyu Kristo aliyefufuka. Lakini mitume wanajibu kwa ujasiri na kusema ni afadhali kumtii Mungu kuliko kumtii mwanadamu. Na kweli hilo ni afadhali sana, kwa sababu wanadamu wote tuna mwisho, lakini Mungu huyu hana mwisho. Na ndio maana tunasema yeye ni jana, leo na hata ndio maana hata kwenye mshumaa huo wakati wa kuwasha tunaanza wewe ni Alfa. Mnaiona Alfa iko hapo juu na Omega huku chini. Nyakati ni zako na ni zote hizo, baadaye tunaweka hayo madonda. Huyo tukimtii milele tutaishi milele, kwa sababu anatuahidi yeye mwenyewe kwamba yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, na kila anayeishi na kuniamini mimi hata kufa kabisa hata milele.